Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alivyofikishwa mahakamani kuendelea na kesi yake ya uhaini, ametaka mashahidi wa kesi yake wawe ni Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango makamu wa rais, pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwenye ukurasa wa siasa zetu anasema mahakamani pamechafuka sana leo. Tundu Antipas Lissu ameambiwa ataje mashahidi wake kama anao. Tundu Antipas Lissu ametaja Rais Samia Suluhu Hassan, Philip Mpango na Majaliwa katika orodha ya mashahidi wake. Hakimu Franco Kiswaga akasema hao mashahidi ataomba kibali Mahakama Kuu waingie kwa kuwa hawezi kuwaingiza katika komito. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Lissu, umeulizwa, je, utakuwa na mashahidi wangapi? Mashahidi wangu atakuwa kama wafuatao. Moja, Samia Suluhu Hassan atakuwa ni shahidi wangu wa kwanza. Hakimu anasema kuna taarifa inasambazwa muda huu. Anasema kuna watu wanasambaza taarifa za hii kesi. Lissu anaendelea na kutaja mashahidi wake. Moja, Samia Suluhu Hassan apelekwe summons. Mbili, Philip Isdor Mpango ni msaidizi wa serikali, aje atoe ushahidi nilivyowatisha. Tatu, Kassim Majaliwa waziri mkuu, nimemtishia serikali aje atoe ushahidi. Hakimu anasema kwa vile sheria hailazimishi kukulazimisha utaje mashahidi wako, utaomba kibali cha Mahakama Kuu. Mimi siwezi kuandika hao mashahidi wako. Hao mashahidi unawataja utawaomba Mahakama Kuu, mimi siwezi kuandika hapa. Hakimu amekataa mashahidi wa Lissu, anasema akawaombe Mahakama Kuu. Yeye ni mjanja pia, hawezi kuingia wa mkenge. Hakimu anasema hii safari haikuwa ndogo, ilikuwa ndefu kweli kweli. Haisikilizi shauri wala kutoa maamuzi. Hivyo basi mahakama ilikuwa inasikiliza shauri kabisa. Kwa mujibu wa kifungu cha 263 ninakupeleka Mahakama Kuu kwa tarehe ambayo itakuwa imepangwa, kwa tarehe ambayo itasemwa na msajili wa Mahakama Kuu. Kwa leo tumehitimisha hapa, so tukutane Mahakama Kuu. Jambo hili limeibua hisia za watu mbalimbali, akiwemo Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula ambaye ameandika, je, Lissu anapasua jipu wakati wa kula? Tundu Lissu anaambiwa na hakimu awataji mashahidi wake. Lissu anawataja Rais Samia Suluhu, makamu wa rais Philip Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini baada ya kusikia majina, hakimu anakataa kuyaandika na pia hatoi sababu ya kukataa kuyaandika majina na hatoi kifungu cha sheria kinachomuongoza asiandike majina ya mashahidi wa mtuhumiwa. Hapa kuna maswali ya kujiuliza. Kama hakimu alijua kuwa hataandika majina ya mashahidi, ni kwa nini alimtaka mtuhumiwa ataje majina ya mashahidi wake? Ni kwa nini hakimu alikataa kuandika majina ya mashahidi hao? Je, katika kesi ya uhaini kuna watu hawana sifa ya kuwa mashahidi? Je, ni watu gani hao na ni kifungu gani cha sheria au cha katiba ya nchi ambacho kinawazuia baadhi ya watu kutoa ushahidi wa kesi inayowahusu na kuwa na madhara kwao? Kama rais, makamu wa rais na waziri mkuu au waziri mkuu atavamiwa na kuumizwa na ikatakiwa afike au awepo mahakamani kuthibitisha juu ya kuumia kwake, hata kwenda? Na kama wakati tukio hilo linatendeka alikuwepo yeye na waliomuumiza na itatakiwa awatambue mahakamani, hatafika kwenda kuwatambua? Je, ni kwa nini sasa watu hao wasiandikwe kama mashahidi katika kesi hii ambayo kimsingi mmoja wao alilengwa kwa uhaini wa Tundu Lissu? Je, Tundu Lissu anataka kupasua jipu lililooza wakati ameketi mezani na wenzie kula chakula? Na je, watakubali kuona usaha wenye harufu? Nini kimekushangaza na nini maoni yako? Tuandikie.